Berkane dhidi ya Simba Sports Club na tayari Berkane yuko nyumbani. Nikimsikiliza tangu nimemsikiliza Mkemia pamoja na Mjata wamezungumza kwa umakini mkubwa sana. Hivyo mimi nimeng'amua vitu vitatu tu ambavyo vitakuwa ni threat. Mara nyingi tulikuwa tunafanya tathmini za kiuchumi na masoko, huwa tuna kitu tunatumia kwenye tathmini tunakiita SWOT analysis, ambao S ni strength, W ni weakness. Hizi unaziangalia kwenye kampuni yako au taasisi yako ambazo tayari nimeona kwenye upande wa Simba wameshayazungumza. O kwenye ile baada ya W O, O ni opportunity. Ni vipi Simba dhidi ya Berkane wanaweza kufanya, nimeona mpaka formations zimetajwa. T ni threat sasa vile ambazo anazo mpinzani wako kwenye competitive tuseme inakuwa ukizifahamu ndio unaweza kuitumia kitu kinaitwa competitive advantage. Mimi nafahamu sana kwamba Watanzania tunaongoza sana kwenye ufuatiliaji wa mitandao na mara nyingi mitandao inaweza kukupa faraja, furaha, lakini pia inaweza kukupa pressure. Rest in peace Riky Rick wa South Africa, moja ya vitu ambavyo alisema ni hiyo cyberbullying. Kwa hiyo sisi
Ndio maana alijiua.
Moja ya vitu ambavyo viliwekwa.
Okay, basi.
Ukizungumza kwenye minajili kama hayo, ukizungumzia Simba huwezi kuacha kuizungumzia Yanga. Tarehe 27 mwezi wa pili 2022 wakati saa 4 Berkane wanamenyana dhidi ya Simba, saa 1 game itakuwa ni baina ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kagera pale pale Lupaso.
Lupaso.
Given the fact kama yakitokea matokeo ya faida kwa upande wa Yanga, pressure ya kimtandao inaweza ikawaendea Simba kwa namna yoyote ile, kwa sababu Kariakoo ndio ambao unachagiza soka letu la Tanzania. How watu wa Simba wamejiandaa kuhandle hiyo pressure, how viongozi, management, technical bench, wachezaji wamejiandaa kuhandle hiyo pressure kwenye namna ya matumizi ya kimtandao ni swala ambalo linaweza likawategemea sana kuelekea kwenye game yao ya kuelekea saa 4, kwa sababu mwisho wa siku hawawezi kuhandle ligi ya Tanzania kwa sababu wao hawapo Tanzania, wapo kule, wanabaki na mchezo mkononi ambao ni juu yao kwenda kuifanya, lakini hiyo ni battle for another day. Lakini nani analifahamu hili? Nani amewaandaa wachezaji kwenye minajili ya pressure kama hiyo? Hiyo ni kitu kimoja. Kitu cha pili nachotaka kukizungumza ni kwenye engo ya kwenye soka la Afrika, vitu ambavyo mara nyingi huwa tunaviona ni wachezaji kukutwa na uviko 19 before the game. Simba wamejiandaaje na wachezaji wao kwenye kuelekea kwenye hiyo mechi? Kuna mahala niliona kuna baadhi ya wachezaji tulisikia wanaumwa, wanajisikia vibaya, hatukuambiwa kama ni uviko, lakini tulisikia tu hawakutrain, nafikiri kwa jana, kutokana na hali yao kutokuwa nzuri. Sasa sijajua ile hali yao.